Mjomba ye, mjomba, mjomba ye,
Babu yangu alinifundisha vitu vingi sana. Alinifundisha kukabiliana na mitihani ya maisha, kukabili changamoto na matatizo yanapokuja. Nakumbuka akinifundisha adabu ya mavazi, heshima na stara ya Kiafrika, adabu ya maneno. Nakumbuka akinifundisha kuijua jinsia yangu na kutofautisha viwango vya umri na vyeo. Nashukuru sana babu yangu. Ila kuna jambo alisahau, au tuseme aliacha kwa kusudi tu, aliacha tu kunifunza.
mjomba, mjomba ye, mjomba, mjomba ye, mjomba, mjomba ye, huku kwetu majanga ye, mjomba, mjomba ye, mjomba, mjomba ye, mjomba, mjomba ye,
Maisha ya mwanadamu ni kama mshumaa. Mshumaa huwaka ukiisha. Maana yake nini? Maisha ya mwanadamu ni ya kuishi na kuisha. Kila mtu anakuwaka kwake na kuisha kwake. Ingawa kila mwanadamu ana hatima yake, njia zetu za kuzimika na kuisha ni tofauti. Kunao wanaozimika kabla wakati wao wa kuisha bado. Pengine ni bahati mbaya ya upepo tu wa maisha. Pengine tunazimwa na wanadamu wenzetu, au pia huenda mishumaa ya maisha yetu ni mirefu bado, lakini Mungu ashaona kwamba tumekamilisha kazi aliyotupa tutekeleze duniani, hivyo tunazimika. Mimi nilizimwa na mwanadamu, ndio nilizimwa na mwanadamu.
mjomba, mjomba ye, mjomba, mjomba ye, mjomba, mjomba ye, huku kwetu majanga ye, mjomba, mjomba ye, mjomba, mjomba ye, mjomba, mjomba ye, huku kwetu majanga.
Moyo una tabia mbaya. Ni kiungo kizuri ambacho husukuma damu, lakini kina tabia mbaya. Moyo una kiherehere. Moyo una tabia za kupenda pasipo stahili. Ingawaje hatutakiwi kujutia pindi tunapopenda mahali ambapo hatupendwi, kwa sababu utamu wa mahusiano Ni kupenda, sio kupendwa. Nimelia na kutamani sana kwamba angerudi, bila kujua kwamba siku zote anaishi ndani ya moyo wangu.
Laiti ningekuwa na uwezo, ningemtuma njiwa aruke kwa mbawa zake hadi uliko, akueleze taabu ulioniachia, akueleze huzuni iliyonizunguka, akwambie ujue na ufahamu kaburi ulilonichimbia ni kubwa. Maana ulinizika bila kuupima urefu wangu, ulinizika bila kuupima urefu wangu. Akueleze ujue tu taabu ulioniachia mimi, maana jeneza ni kubwa na tapatapa ndani tu, nusu uzima nusu mauti. Laiti ungenizika tu mazima. Natamani mauti, ila maisha yameniandama, maisha yameniandama. Kina afadhali ungenizika tu.
Sasa mtu atarudi aje wakati anaishi ndani yako? Kama vile maji haya, jinsi maji yanatiririka na kuteremka polepole, ndivyo miaka nayo inasonga, lakini dimbwi hili linabaki vile vile. Lakini kumbuka, mto hauitwi mto bila maji. Sasa mwanadamu huitwi mwanadamu bila moyo, japokuwa moyo una tabia mbaya, moyo una kiherehere. Ukitaka kujua siri ya kijiji, tazama nyayo za watoto wadogo. Thamani na utajiri wa kijiji upo ndani ya maisha ya watoto ambao bado hawajabalehe, watoto ambao bado hawajajua siri ya maisha yao. Ukitaka kujua umaskini wa kijiji, angalia visogo vya wazee. Mitungi, vyungu, tunguri na vinyago sio utajiri, ni upumbavu wa watu ambao hawajui maana ya neno maisha.
Wanachojua ni mauti. Hivi nimetembea lakini naona kumebadilika sana, maboma mengi hayana vijana.
Yamebadilika.
Kama wengine wanachukua miaka wanarudi nyumbani. Shida iko wapi kijiji?
Wengine hii kijiji imekuwa mbaya mbaya mbaya. Uchawi ni mwingi, hata watoto wasomi, wengine wanakunywa tu pombe, bangi. Uchawi ni mwingi sana, hata ukitembea kwa mabarabara asubuhi unapata watu wameoga tu kwa barabara, maji maji imetapaa kwa barabara. Sio hiyo, ni uchawi sasa ndio mingi, watoto hata hawaeleweki, vijana hawana ajira yoyote kwa sababu ya uchawi. Sasa hii kijijini ndio vile unaona iko hivi, wengine hawana nyumba kwa sababu ya uchawi.
Kijiji kinafaa kuwa kitovu na kituo cha furaha kwa kila mwanakijiji. Inafaa kuwa mahali ambapo tunahakiki ile methali ya ng'ombe akivunjika mguu hukimbilia zizini. Kwa hivyo kinafaa kuwa zizi zuri la ng'ombe waliovunjika miguu. Lakini vijiji vingi vimekuwa kama jehanamu. Vijana hawataki kurejea vijiji, walioolewa hawataki kurejea vijiji, wanaooa wananunua mashamba mbali na kwenda kujenga, wako radhi kuacha mashamba ya baba zao. Watoto hawana furaha wanapocheza katika mashamba ya babu zao, kwa sababu kijiji kimekuwa kama kuzimu. Yaani kuna watu wamegeuza watoto wa wenzao vinyago na sanamu za kuchezea tu na kuroga tu wanavyotaka.
Hiyo tu ndio iko. Mtu anatumia mtoto wa mtu kuweka vitu zake za uchawi. Sasa huyu mtoto haeleweki, anaacha kusoma, anaanza kufanya mambo yake tu, haeleweki.
Na ndiposa utasikia msichana anasema kwamba mimi siwezi nikaolewa na watu wa jamii fulani, watu kutoka kijiji fulani. Kwa sababu gani? Historia inayotokana na tabia mbaya za mababu.
Ndio unaona hata vijana hawako, wengine wameingia tu kwa hiyo tu mambo tu ya kunywa pombe, kuibaiba vitu za watu kwa nyumba hivyo tu.
Nimesikia kuna wizi sana. Ni kijijini na kuna wizi. Sasa nashangaa.
Wanaiba ndio wapate pesa kwenda kunywa pombe.
Kwa sababu sasa hata baada ya kusoma ni uchawi, wanarogwa kabisa, wapate kazi.
Wanaacha kusoma, hawana kazi.
Naomba nikufahamishe jambo. Ukiona mwanadamu amechoka na watu wa kwao, jua kwamba hana kwao. Na kutokuwa na kwao si kwa sababu hana watu wa ukoo naye. Hapana. Ni kwa sababu watu wa ukoo wamekuwa wakabakoo. Na wazee, hiki kijiji kina wazee. Na wazee wanafanya nini? Ama pia ndio wanafanya hivi vitu.
Wazee ndio wachawi, ndio wanaharibu watoto wa watu. Mtu anaroga hata mtoto wa ndugu yake. Hataki mtoto wa ndugu yake apate ajira.
Kwa hivyo kijiji kina wazee wapumbavu.
Wachawi wanataka wawakemee katika jina la Yesu wapate kushindwa kabisa.
Amina. Amina. Lakini mama, kuna wachache ambao kama mimi tumekataa kurithi uchawi wa wazee wetu. Tumekataa kuchukua zile sanamu za wazee na tumeamua kushika Mungu katika maadili na kufundisha vijana wenzetu.
Sasa wewe ndio umepona, Kwa sababu umemrudia Mungu na usaidie hawa wenye walirogwa warudi kwa neno la Mwenyezi Mungu, utakuwa umewaokoa katika maisha yao. Hapo ndio sasa utakuwa umewasaidia.
Hayo yote 9, 10, huwezi ukakana damu yako. Hivyo basi rejea tu nyumbani. Nilivyokuambia kwamba baba yangu ana shamba, tukizeeka tutazikwa ndani. Nilijaribu kumuonyesha mashamba, hasa shamba la baba yangu, na kumhakikishia kwamba hatutakosa mahali pa kuzikwa tutakapokufa, kwa sababu hili ni shamba la baba. Ile akakataa, hakuwa radhi nayo. Alisema kwamba hawezi akazikwa kwenye udongo wa mtu asiye na sifa. Nikajaribu kumuonesha mifugo, hasa ng'ombe wa nyumbani, akacheka sana. Kisha akasema eti hawezi akahongwa na vigombe kwa sababu kwao bucha zimejaa. Bucha zimejaa, na hata yeye mwenyewe ni bucha. Wacha kujifanya nyama. Ah, njoo tu. Nini maana ya neno kuachwa? Na mbona watu wazuri ndio huachwa? Ah. Na mbona kuachwa kuna mateso na huzuni? Sijui mbona watu wazuri huachwa. Sijui ni kwa nini. Sijui. Kuachwa kuna taabu. Kuondokewa sio kitu chema. Ukiondokewa, ukiachwa, utatamani afadhali mauti. Badala ya nyumba utatamani kuishi ndani ya jeneza. Badala ya nchi utatamani uishi kaburini, na badala ya paradiso utatamani jehanamu. Ni kana kwamba mtu anayekuacha huondoka na moyo akakuachia kaa la moto katika kifua. Kwa nini watu wazuri huachwa jamani? Kwa nini watu wazuri huachwa?
Mjomba, mjomba ye, mjomba, mjomba ye, mjomba, mjomba ye, huku kwetu majanga ye.
Babu yangu hakunifundisha kuhusu mahusiano na ndoa, na ndio maana leo hii mimi nimefeli. Babu, fufuka unifundishe. Ah.
Usiposhika ulimi wako hata kunyara fimbo, hujafundwa mwariwe, unaropoka ropoka, hachagui vijana, hawasazi wazee, kina mama mabinti, Bakora linawakuta. Yeah.
Mjomba, mjomba ye, mjomba, mjomba ye, mjomba, mjomba ye, huku kwetu majanga ye. Mjomba, mjomba ye, mjomba, mjomba ye, mjomba, mjomba ye, huku kwetu majanga ye.